Je, ni kweli pia ni kweli Suna ambaye dada yake na Wema alikuwa ni mtu wako wa karibu, na hii story ya kukamatwa kwake na mpaka kuhukumiwa binafsi ulikuwa unaijua pia?
Yeah, kiukweli Suna ni dadangu wa hiari. Yaani amekuwa rafiki mpaka kiasi kwamba kawa kama dadangu wa hiari. Tulikuwa tunapendana sana. Yaani takriban miaka kama 10 hivi, 9 10 nimejuana na Suna. Kiukweli nafsi yangu inaniuma kwa aliyompata kwa kweli. Yaani ni mtu ambaye alikuwa poa sana. Sema sio mtu wa kujichanganya sana kwenye mitandao. Basi ndio hivyo, inauma. Jamani, kwanza cha kwanza mimi Asha Manga simjui. Yaani Asha Manga yupi? Kwa sababu Asha Manga ninayemjua ni Asha Manga mimi. Sasa mimi yani nikiambiwa masuala ya Asha Manga simjui. Yaani ninavyoambiwa ni Asha Manga mtangazaji wa FM, simjui wala nilikuwa sijui kumsikia. Nimekuja kusikia baada mimi naanza kuruka kwenye Kombolela, ndo akipiga simu huko akianza kuambia masuala sijui jina lake kitu gani. Mimi hili jina nimepewa na Abduli Usanga bosi wangu. Jamani, Asha Manga nakwambia, ili jina nimelipata kwa bosi wangu Abduli Usanga, kalitoa kwa mwanafunzi ambaye alisoma naye shule moja Mbagala, anaitwa Asha Manga. Kwa hiyo katika stori ya kuandika kachukua lile jina, hakuna kumlaumu Abduli Usanga. Sijui unaelewa? Yaani niko ready made na hili jina. Jina ninalo na jina ninatamba nalo. Unavyotaka na mimi ndo nataka. Sitaki kuchafuliwa, unanichafua sana, sitaki. Wewe dada vipi? Mimi sikujui. Alafu mimi siogopi, sichoboki na makolo.
Bwana, karibu kwenye time ya mastori ndani ya kamera ya Carrymastory TV, sehemu pekee ambayo unapata nafasi ya kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Asha Manga kwenye kamera ya Carrymastory. Bwana, kuna mengi sana ambayo kamera ya Carrymastory tumeona imurike, izungumze naye na tuweze kufahamu kile ambacho kinamhusu Asha Manga. Bwana, kuna mengi sana ambayo na imani utaenda kuenjoy kile ambacho tutazungumza naye kwenye interview hii na utakuwa umefahamu kitu pia. Asha, uko poa ndugu yangu?
Poa vipi?
Mungu anasaidia.
Uko poa?
Uzima upo eh?
Kama kawaida.
Asha Manga mwenye manga zake.
Mwenye manga zangu mjini, yani sina mbambamba na mtu.
Hatari.
Hivyo yani.
Sawa bwana, kuna mambo kadhaa ambayo mimi yamenifanya nikutafuta. Nikasema bwana, kwa hivi vinavyoendelea lazima kamera ya Carrymastory ikupitie iweze kupiga nayo story mbili tatu. Moja ni trending ambayo ipo sasa hivi, story kubwa sana ambayo inazungumzwa ni dada wa Wemasepetu ambaye anaitwa Suna kuhukumiwa kifungo cha miaka 20 kule Marekani. Kupita pita kwangu bwana, nikaambiwa bwana, huyu mbona alikuwaga shosti yake na Asha Manga huyu na nini. Nikasema mbona kama wana Instagram wanataka kunipa udaku hivi. Moja kati ya story ambayo imenifanya nikutafute tuweze kuzungumza. Je, ni kweli pia ni kweli Suna ambaye dada yake na Wema alikuwa ni mtu wako wa karibu, na hii story ya kukamatwa kwake na mpaka kuhukumiwa binafsi ulikuwa unaijua pia?
Yeah, kiukweli Suna ni dadangu wa hiari. Yaani amekuwa rafiki mpaka kiasi kwamba kawa kama dadangu wa hiari. Tulikuwa tunapendana sana. Yaani takriban miaka kama 10 hivi, 9 10 nimejuana na Suna. Kiukweli nafsi yangu inaniuma kwa aliyompata kwa kweli. Yaani ni mtu ambaye alikuwa poa sana. Sema sio mtu wa kujichanganya sana kwenye mitandao. Basi ndio hivyo, inauma.
Inawezekana wewe pia uliona kile kilichompata kwenye mitandao, au pia ulikuwa unajua kwamba kuna situation ambayo anaipitia.
Kiukweli nilikuwa nawasiliana naye sana, lakini kuna muda nikawa nikimtafuta hapatikani. Nikimcheki WhatsApp yani anakuwa hapatikani. Sasa mimi nilikuwa najiuliza vipi, mwisho wa siku ndio hivyo, kama kilichotokea ndio hicho hivyo yani. Kiukweli inauma. Ni zaidi ya maidada.
Alikuwa ni mtu wako wa karibu sana.
Yeah, of course.
Miaka 9-10 iliyopita.
Yeah. Amekuwa dada mwema sana kwangu, tumewasiliana sana sana. Yaani tumeshirikiana kwa mengi sana. Yaani ni rafiki ambaye umepitiliza, umekuwa kama dada.
Baada ya kusikia story ya hicho kilichomkuta, ulijaribu labda kumcheki au kama unavyoniambia kwamba amekuwa hapatikani?
Nimejaribu sana kumcheki akawa hapatikani. Sasa mwenyewe nilikuwa najiuliza nini kimempata. Mwisho wa siku ndio hivyo, kama aliyotokea ndio ametokea hivyo, kwa hiyo hivyo. Tunaendelea kumwachia Mungu.
Sawa bwana, Asha Manga ni video vixen. Kuna time nimekuona kwenye video za wasanii kama D Voice, lakini wengi wanafahamu Asha Manga kutokea kwenye Kombolela, moja kati ya sehemu ambayo imekutambulisha kwenye tasnia, kwenye upande wako wa pili wa uigizaji na watu wakakufahamu. Baada ya hiyo kuzungumza kwamba kuna Asha Manga wa Kombolela, Asha Manga wa Kombolela, zipo story pia kwamba Huyu Asha Manga Kombolela ndo Asha Manga huyu ambaye tunamfahamu, ambaye ni mtangazaji wa redio na nini. Na nimeona pia baadhi ya story ambazo zinapostiwa kwenye Instagram kuna namna kama kuna utofauti kati yako wewe na huyu ambaye amekuwa akitajwa pia kama ni Asha Manga, tofauti na wewe. Binafsi nataka nifahamu jina la Asha Manga, wewe ni Asha Manga ambaye tunakufahamu kutokea Kombolela, na hii story ya kuwepo kwa Asha Manga mwingine pia umeipata na binafsi umeichukuliaje?
Jamani, kwanza cha kwanza mimi Asha Manga simjui. Yaani Asha Manga yupi? Kwa sababu Asha Manga ninayemjua ni Asha Manga mimi. Sasa mimi yani nikiambiwa masuala ya Asha Manga simjui. Yaani ninavyoambiwa ni Asha Manga mtangazaji wa FM simjui, wala nilikuwa sijui kumsikia. Nimekuja kusikia baada mimi naanza kuruka kwenye Kombolela, ndo akipiga simu huko akianza kuambia masuala sijui jina lake kitu gani. Mimi hili jina nimepewa na Abduli Usanga bosi wangu. Jamani, Asha Manga nakwambia, ili jina nimelipata kwa bosi wangu Abduli Usanga, kalitoa kwa mwanafunzi ambaye alisoma naye shule moja Mbagala, anaitwa Asha Manga. Kwa hiyo katika stori ya kuandika kachukua lile jina, hakuna kumlaumu Abduli Usanga. Sijui unaelewa? Yaani niko ready made na ile jina. Jina ninalo na jina natamba nalo. Unavyotaka na mimi ndo nataka. Sitaki kuchafuliwa, unanichafua sana, sitaki. Wewe dada vipi? Mimi sikujui. Alafu mimi siogopi, sichoboki na makolo.
Ulipata story kwamba kuna simu zinapigwa na huyu Asha Manga mwingine?
Eti kiasi kwamba hadi message ametumia bonge la ese bosi wangu. Alikuwa anategemea mimi Abduli ataniambia nifute jina. Yaani hili jina langu Instagram nisingefuta, si mitandaoni nisingejaribu kubadilisha jina. Jina nishabatizwa na mzee wa upako Abduli Usanga. Siku zote akimbariki mtu anabarikiwa. Kuna akina Biba Cholage, kuna akina Siwa, sijui nani, yani watu wengi tu akina Sharifa Mikope wote walibarikiwa na Abduli, wakina Kimbembe. Yule ni mzee wa upako, yani kubariki upako wake unakuingia. Kwa hiyo kanibariki, jina ninalo na jina ninatamba nalo, yani iko ready made, niko ready made mama, mtoto wa Uswahili niko ready made, sio shida zangu. Yani kote natamba. Mimi namwambia huyo Asha Manga original, mimi fake na trend kuliko original. Kwa hiyo Asha Manga fake ninaongea. Yeye akinikandika matope, wapo wanaonisafisha na maji ya bahari, na sitegemee eti akanizibia eti hata kwa mabosi zangu akaongea moja mbili tatu. Anajua Abduli ananielewa vizuri, anajua mimi ninachokifanya. Sasa kwa taarifa yako, mimi uniwezi kwa lolote bibi wewe. Achana na mimi, angalia maisha yako. Eti kwa brand gani mimi nakuharibia? Hiyo brand inahusu kila mtu apray na brand yake. Mimi na brand yangu, naona brand yako. Hivi kuna mtu anapenda kujichafua mwenyewe? Niache na maisha yangu bibi, umeferi, umefolia nyeupe kande. Sawa eh? Chukua time.
Sawa, hapo umeniambia kwamba kuna namna anakuchafua, yani huyo mtu anakuchafua, yani anakuchafua vipi?
Oti huyo Asha Manga mwenyewe ananizalilisha. Yaani mimi yule mama yangu, maana hata simuelewi au mimi na udugu naye eti mimi namzalilisha yeye kwenye mabana pigana. Yaani mimi vitu yani mimi simuelewi huyu dada ananitafuta nini jamani? Sipendi dada, sipendi unichafue jamani, niache na maisha yangu. Oh, eti ananiharibia brand, mimi si nitashindwa kulea watoto wangu mwenyewe na familia yangu. Mimi nalea watoto wangu na maisha yangu bibi. Sawa eh? Angalia maisha yako. Ya kwako wenyewe anakushinda, tunao mengi tu vile vile. Niko ready made kwa taarifa yako kujua mambo yako. He. Leo nataka tukaongea mengi nikanye hapa.
Uko tayari?
Niko tayari, niko ready made nakwambia. Niko ready made kuzungumza mambo yake, nikisi sitaki.
Asha Manga bwana ni mtoto wa Uswahilini kweli kweli, yani mtoto wa Uswahilini kweli, yani kuzungumza mambo Uswahilini ndo mtaani kwake kabisa. Hivi ukiwa kwenye maisha yako ya Kiswahili huko mtaani kawaida, ni vitu gani ambavyo huwa watoto wengi wa kike au wasichana wengi huwa wanafanya na binafsi havikupendezi? Yaani unaona kama wanazingua hivi wanawake wenzako au wasichana wenzako?
Mimi kiukweli nachukia jitu zima shangazi, yani sijui nisemaje, eji go, eji go. Yani mtu na miaka 50 unaenda kudeti na mtoto wa miaka 22 na usu. Kutwa kuonga jamani, jamani mtupumzishe nyinyi mashangazi, hizi tabia tumezichoka. Mama ana minyama inamninginia minyama ya tumbo, na kumvulia mtoto nguo wa miaka 22 jamani, huo uzalilishaji jamani, sipendi. Jamani tunaumia, hizi habari hatuzipendi jamani. Yani haya hawana sasa hivi, yani wadada wa siku hizi, yani sema ni wamama. Wamama wa siku hizi yani Mashangazi.
Mashangazi.
Yani hiyo mishangazi unakuta shangazi kweli shangazi. Anapokuambia shangazi hata wa miaka 60 lakini anajikuta yeye mtoto wa miaka 22. Afu anaenda kudate na kitoto cha miaka 18 na usu. Unakuta shangazi minyama inamninginia, anakwambia hana hata aibu na mtoto mdogo, afu anamtambulisha mbele za watu. Jamani hizi tabia mkome.
Tafuteni wazee wenzenu. Hivyo yani.
Wewe binafsi huwezi kudate kabisa na mwanaume ambaye ni mdogo kwako kiumri.
Ah, kama sina hata muda mchafu mwenzangu. Siwezi kudate na watoto wadogo. Mimi niwapeleke wapi hao watoto? Mimi na date na mtu aliyenzidi umri. Watoto madogo ya nini mie? Niwapeleke wapi watoto? Kwanza naona kama napata dhambi vile. Naona aibu, naanzaje mimi kumvulia nguo mtoto mdogo afu mimi ngali mimi mtu mzima. Kujizalilisha tu.
Mwanaume ambaye alikuzidi sana umri ambaye uliwahi kudate naye alikuwa na miaka kama mingapi?
Mwanaume ambaye yani alinizidi umri sana. Mimi kuanzia miaka 40, 50, yani ndo naona mimi siwezi kuwa na vitoto kwa sababu mimi mwenyewe yani umri wangu afu nikatembea na mtu mdogo bwana, naona aibu kwa kweli, siwezi.
Type zako.
Aibu.
Wewe hawezi.
Mambo mengine yanipishege tu, wala sitaki kudhalilika kwa watoto wadogo wakati mimi mtu mzima. Hapana.
Sasa bwana, juzi kuna mtu alitangaza bwana kumpa Diarra shilingi milioni 2 endapo hataruhusu goli kwenye dakika 90 za Yanga dhidi ya Mamelodi. Nikaona kama hukubaliani naye hivi fulani.
Ah, jamani, mbona mnanitafuta tena ubaya jamani? Nishaambia uongo uongo mimi siupendi mambo ya uongo uongo. Watu tunaishi kwa uongo uongo mjini unajua eh. Yaani uongo uongo ile fake, watu wana fake, ndio maana nikamwambia fake zina trend kuliko J.
Fake fake nini?
Hivyo yani, nadhani nitakuwa nimeeleweka. Uongo mwingi pambe tu.
Kwa nataka kumwambiaje sasa yule aliahidi milioni 2? Mara kimetokea kile alichoahidi.
Ametoa nini bwana? Ah, bwana hebu ache naye kufeki basi. Ah.
Mara goli halijatokea pale kwenye ile mechi. Sasa milioni 2 hatuoni akimpa yule.
Ndio maana nimekuambia uongo uongo, watu wanaishi na uongo uongo mjini jamani. Bado hamjanielewa watoto kama kwanza nimezungumza hichi. Yaani hicho kiongea ndio kipo. Uongo mwingi. Si mtu unalopoka tu unachokitaka, mtu ishi katika maisha yetu ya kiuhalisia.
Sasa bwana Abduli ni bosi wako, ni mtu ambaye anakusimamia kwenye kazi yako ya sanaa, unafanya naye kazi. Hii story ya kuwepo kwenye maneno kati yako na huyo mtu ambaye mmefanana majina, ye binafsi kama mtu ambaye anakucontrol, mnafanya kazi pamoja, amekuambia kitu gani au ameichukuliaje?
Kaka watu kiukweli anahuzunika, yani kinachomhuzunisha ile kupakaziwa kuambiwa yeye kama kachukua jina la mtu wakati jina la mwanafunzi mwenzie alikuwa anasoma naye ni besti yake, wamekuwa kama ndugu, ni majirani nyumba hii na hii. Na Abduli akiandika story, ujue story yani anaangalia maisha ya uhalisia wa watu. Kwa hiyo katika yale majina anachukua, hata akikuta jina la Nyonzo, Mgalegale, Kabula Nzugu wote anajumlisha. Kwa hiyo kakutana na ile jina ni kwanza hata akufikiria yeye mwenyewe. Kwa hiyo yeye huyo dada ajue kuwa Abduli hakuchukua jina lake. Hayo tu yametokea tu. Hivyo yani.
Abduli hakuchukua jina lake.
Hajachukua jina lake, jina akachukua kwa mwanafunzi mwenzie. Alikuwa anasoma naye Mbagala.
Sasa huyo Ashamanga mwenyewe ambaye sasa pia anasema unatumia jina lake, wewe una ujumbe gani?
Sitaki anifuatilie maisha yangu, angalie maisha yake, kila mtu aplay nafasi yake. Kina Shamanga wengi akawafuate, wengine wanakaa Kariakoo huko aende akawafuate akadili nao. Wengine hadi mama ntilie mmoja yuko pale Kariakoo Msimbazi anauza chakula anaitwa Shamanga. Kwa hiyo amfuate, mimi aniache na maisha yangu, aniache na life yangu. Nimechoka, sitaki kunichafua chafua kwa watu, sipendi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.